Eyo, bana, mambo vipi mtazamaji wa Center Zone Plus TV? Bana, ni siku nzuri ambayo tumepata nafasi ya kuweza kukutana tena, na kama ilivyo kawaida yetu bana, sisi huwa tunakutana na watu mbalimbali, hususan watu wenye vipaji ama watu wenye vipawa pamoja na talenti tofauti tofauti. Sisi lengo letu kubwa ni kuinua tuseme, ni kuinua vipaji ama vipawa vya watu tofauti tofauti, na siku ya leo niko na mgeni ambaye atajitambulisha binafsi, yeye anaitwa nani, lakini pia anajishughulisha na vitu gani hasa, ama lakini pia tunaweza kufahamu tunahitaji kufahamu pia kipawa chake ni kipi, lakini pia ni harakati gani ambazo yeye anazifanya hivi sasa. Mimi naitwa Bahati Mkuli, lakini nyuma kamera niko na director Kashoti. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Uko poa kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rose Oriko.
Okay. Rose?
Oriko.
Rose Oriko.
Rose Oriko.
Hilo ni jina la wapi hilo? Sija kusikia hiyo kind ya majina kama hayo. Oriko, Oriko. Yeah.
Oriko ni Wajaluo wa Mara.
Okay. Pengine Rose, unajihusisha na vitu gani hasa hivi sasa?
Kwa kifupi najihusisha na mitindo, wazungu wanasema modeling.
Modeling.
Mitindo ambapo kwenye mitindo najihusisha na umisi pamoja na modo. Hivyo najihusisha na mitindo.
Pengine umeanza lini kujihusisha na harakati kama hizi za umisi pamoja na umodo? Umeanza lini? Lini?
Nimeanza muda kidogo, ilikuwa mwaka 2022 ndio nimeanza kujihusisha na mitindo, ambapo nilishiriki shindano moja la mitindo jijini Mwanza. Ilikuwa ni usiku wa fashion show Mwanza, ndio nilianza kujihusisha na mitindo. Baada ya hapo nikaendelea na mashindano mpaka Dar es Salaam. Nikashiriki Miss Grand ambapo nilienda kwenye audition. Ilikuwa ni mwaka 2023 mwezi wa 5. Pia baada ya hapo nikashiriki Miss Travel. Ilikuwa ni Dar. Ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka jana. Mpaka sasa nipo hapa Dodoma na mpango wa kushiriki Miss Campus Dodoma.
Okay. Pengine kati ya mashindano haya ambayo umeshawahi kushiriki, kuna shindano lolote ambalo umeshawahi kushinda?
Ndio, nimeshawahi kushinda. Kwanza kabisa nilishinda kwenye Miss ilikuwa ni Mwanza, ilikuwa ni fashion show yenyewe, ilikuwa ni fashion show.
Yes.
Nilishinda kwa sababu sijui mitindo pamoja na confidence nini. Na kwa za watu pia zilipelekea nikashinda, ambapo tukaingia kambi. Baada ya kambi tukafanya mashindano mbalimbali, lakini kwa sababu kipindi kile nilikuwa bado nasoma, kwa hiyo lazima niache niendelee na masomo. Baada hapo nilienda Miss Grand ambayo ilifanyika Dar. Pale sikushinda kwa sababu tulikuwa wengi, alafu pia watu ambao kwa nashindana nao walikuwa ni level za juu kunizidi. So unajua mimi ndio nilikuwa nimetoka shule alafu nikaingia kwenye mashindano. Kwa hiyo nikawa nashindana na watu ambao level zao zipo juu, kwa mfano Beatrice Alex Miss Grand 2025.
Okay. Yes.
Nilikuwa nashindana naye. Kwa hiyo sikushinda kwa sababu nilikuwa bado sina experience nyingi pia hivyo.
Okay, changamoto ni zipi ambazo uliweza kuzipitia kipindi hicho ambacho ukajikuta umeweza kushinda? Ulishinda, umesema shindano gani?
Changamoto nyingi sana. Kwanza kabisa tukija kwenye kitu cha financial, inakuwa ni hivyo, ni changamoto nyingi kwa sababu ya hapa career modeling yenyewe inahitaji pesa, kwa sababu mimi kwa mfano mimi ni model sawa, nahitaji kufanya project ili kuitangaza career yangu, yani watu wanijue. Project inahitaji hela, umeona? Na katika hela na hiyo project inahitaji nivae yale mavazi ambayo yananitambulisha kwamba huyu kweli ni model. Sasa nikipata designer akiniambia vazi hili kiasi fulani, alafu na labda videographer wangu naye akaniambia project inakuwa hivi, alafu sina hela, hiyo pia ni changamoto moja hapo. Pia changamoto nyingine ni support kutoka kwa watu pamoja na familia. Unaweza ukafanya kitu lakini watu wanaokuzunguka wasikusupport. Umeona, hiyo pia ni changamoto. Kwa mfano mimi nashukuru Mungu sana, wazazi wangu wananisupport kwenye vitu vyangu ninavyovifanya. Kwa mfano modeling, wazazi wangu wananisupport na marafiki zangu pia wananisupport.
Yes.
Lakini kuja kwa upande mwingine kuna watu ambao hawaonyeshi support yao, hata kama nikifanya, hata kama nimeshindana alafu nikashindwa, yani hawanitii moyo, hata kuniambia sawa umeshindwa lakini endelea utaweza. Kwa hiyo changamoto zingine ni kama hivyo.
Pengine umeniambia pia ni miongoni mwa washiriki wa Miss Campus Dodoma. Pengine umejiandaaje kushiriki Miss Campus Dodoma?
Miss Campus Dodoma nimejiandaa vizuri sana na mimi hii nitashinda. Nimejipanga vizuri sana na naisubiria sana Miss Campus Dodoma kwa sababu ilikuwa ni matumaini yangu sana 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 kushiriki hili shindano.
Lakini pia nimejiandaa muda mrefu na pia na uhakika, yani na uhakika Miss Campus Dodoma taji nitalichukua.
Okay. Sasa kuna changamoto moja ambayo ipo hasa kwa watu ambao mnashiriki mashindano haya ya umisi na umodo, kutodumu kwenye mahusiano yenu. Pengine unaweza kutuambia binafsi wewe tangu ulipoanza kushiriki masuala ya umodo pamoja na umisi, ume survive vipi kwenye mahusiano yako ambayo uko nayo?
Mahusiano ya modo na Miss?
Yaani umewezaje ku maintain kati ya mahusiano yako na hivi vitu ambavyo unavifanya hasa umodo pamoja na umisi?
Yani haiathiri chochote mahusiano yangu pamoja na modeling na Miss haiathiri chochote. Hivyo tu.
Haija kutokea changamoto yoyote?
Haijanipa changamoto yoyote.
Na mpenzi wako anakusupport?
Anisupport ndio. Anisupport. Hata kwenye mashindano ya hata kufanya project za modeling pia anisupport. Sometimes anakuwa videographer au photographer.
Oh. Kwa hiyo ni photographer yeye?
Hapana, sio photographer. Sio photographer, lakini anakuwa photographer kwa sababu yangu. Yaani kwa sababu yangu peke yangu basi. Lakini yeye sio kazi yake.
Okay. Hapa sasa kuna kitu nimekielewa kwamba pengine anakurekodi zile video ambazo anaona kwamba hizi mtu mwingine akienda kurekodi kuna vitu fulani vinaweza vikatokea, si ndio? Si ndio?
Hapana.
Kwa anaepusha mambo mengine yasije katokea.
Kuhusu modeling au?
Yaani kwamba anarekodi zile video ambazo anajua kabisa hapa photographer mwingine akienda kurekodi mnaweza mkatengeneza mahusiano.
Havihusiani mbona? Yaani tukija kwenye swala la mahusiano na masuala ya modeling, yani ni vitu viwili tofauti kabisa. Tukija kwenye mambo yetu, mambo yetu, modeling ni modeling. Kwa sababu unajua modeling ni moja wapo wa kazi.
Ndio. Hajawahi kuwa na wivu na wewe kulingana na hizi kazi ambazo unazifanya?
Hapana.
Kabisa. Sawa, pia nina swali la challenge. Hivi ukikuta mpenzi wako amekuchiti na mtu ambaye wa karibu yako, let's say ni rafiki yako, nani ambaye utavunja naye mahusiano kati ya hao wawili, mpenzi wako au rafiki yako? Nani ambaye utavunja kabisa mahusiano naye?
Hapo kwa kifupi ni wote.
Kwa nini wote?
Ni wote kwa sababu mpenzi wangu anajua kabisa na rafiki yangu, kwa nini? Yani kwa nini? Yani bwana anachiti na mtu ambaye simjui. Lakini akaenda akachiti na rafiki yangu. Alafu pia rafiki yangu anajua kabisa ni mpenzi wangu, kwa nini aende kwa mpenzi wangu? Kwa hiyo ni wote, yani kimya kimya wote sitaongea nao, kimya kimya nitajiondoa maishani mwao.
Kwani hautachukua kwanza hatua za kutaka kutambua nani ni chanzo ama nani source? Hautachukua hatua kwamba kujua ni nani chanzo?
Hamna, kwa sababu mimi naamini kuchiti sio bahati mbaya. Ile sio bahati mbaya, yani kabisa mtu kadhamiria. Kwa sababu hakuna mtu ambaye amejikwaa akaangukia kuwa mtu. Yaani kuchiti mtu amepanga kabisa, ile sio bahati mbaya. Kwa hiyo mimi sitakuwa sikufuatilia sijui chanzo sijui nini, hapana. Siwezi kwanza. Yaani nianze kukaa kumfuatilia mpenzi wangu sijui ananicheat, mimi siwezi.
Kwa naacha wote.
Yaani kama ni wa kwangu atakuwa wa kwangu tu. Mimi habari za kwanza kumfuatilia sijui anaenda wapi, sijui anaongea na nani, anacheat sijui vipi, mimi hapana. Siwezi kumfuatilia.
Pengine umejipanga vipi hasa kwenye harakati zako za umisi na umodo? Unatarajia nini hasa huko mbele?
Kikubwa nachotarajia ni kujulikana ndani ya nchi na nje ya nchi.
Yes.
Pia natarajia kushinda katika mashindano yangu yote ambayo nitashiriki, ikiwepo hii Miss Campus Dodoma. Natarajia kushinda, lakini pia natarajia kuchukua taji ambalo litaniwakilisha kuwa ni Miss nchini Tanzania na nje kabisa.
Okay.
Pia ndoto yangu kubwa ni kwenda nchi za nje kuiwakilisha Tanzania katika career modeling na Miss.
Okay.
Yeah.
Let's say siku moja umeshinda umisi ama umekuwa ni modo ambaye unafahamika na una jina kubwa, ni kitu gani ambacho hasa utakifanya hasa kwa jamii? Ni kitu gani?
Kwanza kabisa napenda sana kuwasapoti watoto yatima. Napenda sana kuwasapoti watoto ombaomba barabarani, lakini pia napenda kuwasapoti wazee wasiojiweza. Kwa mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kujenga kituo cha watoto yatima, ambapo kituo cha watoto yatima nitasaidia watoto yatima na wasiojiweza na wale ombaomba barabarani. Kwa hiyo napenda sana kuwasapoti watu ambao hawajiwezi. Yaani Huwa inanigusaga sana kusaidia watoto yatima na wasiojiweza nchini. Kwa hivyo na
Okay, ni maisha gani ambayo umesha kuyapitia na kutamani kuyapita tena?
Ha?
Kuna maisha gani ama kuna maisha yote ambayo ushawahi kuyapitia na hivi sasa utamani kuyapitia tena?
Yaani kiufupi nimepitia mengi sana mpaka nafika hapa, nimepitia mengi sana.
Tuambie.
Kwenye maisha unajua hatulingani maisha, sio?
Yes.
Kuna wale wa high class na low class. Kwa mimi nimeishi maisha fulani hivi ambayo kiukweli sio rahisi kuelezea. Sio rahisi kuelezea, lakini ndio hivyo.
Ndio. Hebu tuambie kidogo, unajua kuna watu wengi wanatutazama, so wanatamani kufahamu Miss Rose pengine ni mtu wa namna gani, alipitia changamoto gani mpaka amekuwa hapa. Unajua tunaongea, lakini inawezekana ipo siku utakuwa huko unaonekana labda kwenye platform mbalimbali na nini, una jina kubwa, so watu wanaweza kujiuliza huyu Miss Rose amepita wapi? Yes, bana, nafikiri tumeweza kusikia vitu vingi sana kutoka kwa Miss Rose. Hivi unasoma eh? Unasoma chuo?
That's my choice.
Chuo gani?
You don't.
Okay. Nafikiri umeweza kusikia vitu vingi sana kutoka kwa Miss Rose. Yeye anasoma pale UDOM, lakini ametusimulia historia yake kwa ufupi na mambo mangapi ambayo ameweza kuyapitia, lakini yeye kipawa chake ni ishu zima ya modeling pamoja na umisi, ndio vitu ambavyo yeye anavifanya, na anatamani siku moja awe mtu fulani ama atengeneze jina lake liwe kubwa, na lakini pia ameweza kutuambia ni kitu gani ambacho anatamani kukifanya pale ambapo ataweza kufanikiwa, na kama ambavyo ameweza kutuambia kwamba yeye anapenda sana kusaidia watoto yatima na watu ambao hawajiwezi. So hiyo ndio ahadi yake, of course. Yeah, ndio kitu ambacho ameweza kutuambia, na unajua siku zote mitandao huwa ni kitu ambacho unaweza kusema kitabaki kuwa kama kumbukumbu. So kauli yake tutabaki nayo kama ambavyo ameweza kutuambia kwamba siku moja atakuja kusaidia watoto yatima pamoja na watu ambao hawajiwezi. Akija kufanikiwa tutamkumbusha, bana Miss Rose, unakumbuka siku moja tuliongea hivi, so mbona hatuoni chochote? Yes. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa interview yetu, nataka tusikie ni kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki zako hivi sasa ambao wanakuja, ambao pengine walikuwa wakufahamu na wengine ambao wataanza kukufahamu kuanzia sasa, na wale ambao tayari walishaanza kukufuatilia, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Mi kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba
Ndio. Au nani lolote la kuambia mashabiki zako yani?
kwa sasa hapana.
Kwa nini usiwe na neno lolote? Utamani wa kufollow, utamani wa kufuatilia kwenye social media zako?
Kuhusiana na mile ya wanifollow hivyo, wanifollow, wani wanifuatilie vitu ambavyo nafanya hivyo, kama watakuwa interested watakuwa na mimi katika mashindano yangu ambayo nayafanya. Kwa mfano hii Miss Campus nakaribisha wote wote watakao waje kushuhudia usiku wa mitindo ambapo nitashiriki.